Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila safari ni hatua. Hatua ya kwanza inatuanza hapa kutoka katika kaunti ya Mombasa kuitafuta mpaka wa Kenya na nchi jirani ya Tanzania, maeneo ya Horohoro. Safari tulioifungia kwa ajili ya kwenda kutekeleza rihla ya kidawa katika nchi jirani ya Tanzania na visiwa vya utajiri wa karafuu, navizungumzia visiwa vya Zanzibar. Tuko naye Sheikh Mohamed Abdi Obo, mwenyekiti wa walimu na maimamu katika kaunti ya Mombasa, katika msafara huu wa takriban wiki mbili. Ile ahadi niliyokuambia kuwa kuna mazuri ya tegee ama kaa mkao wa kula upate kufahamu kile ambacho Al-Haajar TV kilichokuandalia, utaenda kujua mengi zaidi katika rihla hii ya kidawa. Ungana nami tukimkaribisha Sheikh Mohamed Obo akitupa neno la siku, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia nini tutakapokuwa tuko katika safari haswa ya kwenda kutekeleza ibada ambazo ni za kufikisha dawa kwa wananchi. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pengine tueleze tu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia nini tunapoanza safari.
Mashallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya mingi mambo aliyosisitiza, lakini kwa siku ya leo nitataja mawili peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mtu ikiwa ataka kusafiri ni kwanza aswali rakaa mbili nyumbani kwake kabla hajatoka, na pili jambo ni sunna katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuaga marafiki na familia ili upate dua kutoka kwao. Na sisi hivi kama kutangaza hivi kubwa ni sisi kutafuta dua kwa ndugu zetu, watuombee sana dua, Mwenyezi Mungu atufikishe salama katika kazi kubwa ya dawa tunaenda kuifanya. Tusisahau ya kwamba ad-da'watu fi sabilillahi wadhifatul anbiya wal mursalin, kufanya dawa kwa ajili ya Allah tabarak wa taala ni wadhifa wa manabii na mitume, na sisi leo tumeshikilia kazi zao. Kikubwa tunalohitajia kwa ndugu zetu ni dua. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na Mwenyezi Mungu atuafikie kwa kila la kheri, na kuzidi kuiombea Mungu Al-Haajar TV izidi kufanikisha mambo ya dawa fi sabilillah.
Asante sana Sheikh Mohamed Obo, ndio kauli yake kikubwa. Nikwambie tu kaa nami Mohamed Atibu Abdallah presenter 001 tunapoanza guu mosi guu pili kwenda kuitafuta nchi jirani ya Tanzania. Endelea kutegea Al-Haajar TV, kama huja subscribe hakikisha unafanya hivyo ili hupitwi na yote ambayo tumekuratibia katika ziara hii adhim, adim na muhimu zaidi. Fi amanillah, twenzetu Dar es Salaam.
Sahihi ya wazi na wajulisha, kuna afya na jamii pia na dini na maisha.
Kwa hiyo bidii Ilahi atawavusha.
Na ijue dini yako, masuala munayotuma
Wajibu bila sumbuko, kapewa jibu je.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tuwarejesha shukrani zetu kwa Allah tabarak wa taala, kisha na vile vile ndugu zetu mnaotizama Al-Haajar TV kwa msafara wetu tulioanza kutoka Mombasa. Alhamdulillah, tumeshukia Tanga kwa lengo la kupumzika kidogo, kisha tuendelee na safari yetu. Lakini tuwashukuru sana kwa kutuombea na tuwaambia ya kwamba zidini kutuombea ili sisi tufike salama, nasi tuwaombee nanyi mbaki salama. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Ilahi ya Qahari
tudumishie TV yetu Hajari tuangalie.